Sheria na Haki za Binadamu leo Agosti 30 mwaka 2024 kinaungana na wadau wote wa haki za binadamu duniani katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya wahanga wa matukio ya kutoweka na kutekwa. Tunaungana na jumuiya ya kimataifa kuwakumbuka wale wote waliotoweka na waliotekwa na familia zao ambazo zinaendelea kuteseka kutokana na matukio haya ya ukatili. Matukio ya utekaji ni moja ya ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Matukio hayo yameacha familia za wahanga katika hofu na kutojua hatima ya wapendwa wao. Hivi karibuni Tanzania imeshuhudia ongezeko kubwa la matukio ya watu kutoweka, aidha kutekwa au kutoweka katika mazingira tatanishi pasipo kupatikana na wengine kupatikana wakiwa na majeraha makubwa, huku baadhi ikipatikana miili yao ikiwa imetelekezwa. Matukio haya yamezidi kuleta taharuki katika jamii zetu mpaka kusababisha vurugu na ukosefu wa amani katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Tutakumbuka tukio lililotokea Lamadi, mpaka watu wakauawa pale kwa sababu ya wananchi walikuwa hawajakubali au hawajaridhia hali inayoendelea eneo lile. Na Umoja wa Mataifa, sheria ya kimataifa sasa iliazimia mwaka 1994 kupitisha mkataba wa kimataifa wa ulinzi wa haki kwa watu wote dhidi ya kutoweka. Mkataba huu unaweka mfumo madhubuti wa kushughulikia ukiukwaji matukio ya utekaji katika jumuiya ya Umoja wa Mataifa ikiwemo Tanzania. Hata hivyo, Tanzania ikiwa mwanachama wa umoja wa jumuiya hiyo haijaridhia mkataba huo. Tanzania hatujaridhia huo mkataba wa kutoweka watu ili kuufanya uwe sehemu ya sheria zake. Kufuatia ongezeko la matukio ya utekaji nchini, ni sababu tosha ya kuifanya Tanzania kuridhia mkataba huo ili kuweka ulinzi thabiti kwa wananchi wake dhidi ya matukio hayo. Yaani kwa sababu matukio yamekuwa mengi kwetu Tanzania, ni muda mwafaka sasa Tanzania kuridhia huo mkataba. Ibara ya kwanza ya mkataba huo inabainisha na kuweka katazo la watu kuwekwa kizuizini na kutekwa na ni kinyume cha ulinzi wa haki za binadamu kwa mujibu wa ibara ya kwanza. Ibara ya pili ya mkataba huo inatafsiri vitendo vya kutoweka na utekaji ikijumuisha vitendo vya kukamatwa, kuwekwa kizuizini, kumnyima mtu uhuru, iwe imefanywa na serikali, vyombo vyake au kwa maelekezo ya serikali au kuelekeza chombo au mtu kuficha taarifa za mtu alipo au aliyekamatwa au kutekwa. Lakini zaidi, ibara ya tatu na ya sita ya huo mkataba inatoa mamlaka kufanya uchunguzi kuchukua dhidi ya waliofikishwa au waliohusika na matukio hayo ya kuficha watu na au walietekwa katika vyombo vya kisheria. Hata hivyo, ibara ya 24 inaweka sharti kwa mamlaka husika zilizoridhia mkataba huo kutoa fidia kwa wahanga wote wa matukio ya utekaji ikiwemo fedha za matibabu, fidia ya madhila pamoja na huduma za kisaikolojia kwa wahanga pamoja na familia zao. Pamoja na ulinzi uliowekwa katika ibara ya 14 na 15 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania bado kuna matukio ya kutoweka watu, hiyo enforced disappearances bado zipo, na nadhani safari hizi zimekuwa nyingi zaidi. Kwa pamoja na kwamba katiba ibara ya 14 na 15 inatoa haki hiyo. Kwa hiyo katika kuadhimisha siku hii ya kimataifa ya wahanga wa matukio ya kutoweka na utekaji na kukumbuka watu wote waliopotea na kutekwa, LHRC inatoa wito ufuatao. Kwanza, Tanzania iridhie mkataba wa kimataifa wa ulinzi kwa watu wote dhidi ya kupotea na kutekwa mwaka 1994. Hii itasaidia kukabiliana na ongezeko la matukio ya kupotea na kutekwa. Kwa kuwa mkataba huu umeweka taratibu za madhubuti za ulinzi wa watu dhidi ya matukio ya utekaji. Hatua hii si tu itaonyesha kujidhatiti katika jumuiya ya Umoja wa Mataifa kudhibiti vitendo hivyo, bali pia itaongeza imani kwa wananchi wake juu ya ulinzi na usalama wao. Pendekezo la pili, serikali iimarishe mifumo ya ulinzi na usalama katika ngazi ya jamii kwa kushirikiana na wananchi ili kudhibiti matukio hayo. La tatu, serikali kupitia vyombo vya ulinzi na usalama ifanye uchunguzi wa kina wa malalamiko dhidi ya matukio hayo hususan katika kipindi cha hivi karibuni.
Kwa kuwa vitendo hivi vinaathiri zaidi jamii kwa ujumla, lakini watoto na wanawake wanaumia sana na vitendo hivi. Matukio haya yanasababishwa na kukamata vibaya bila kufuata sheria kwa baadhi ya maafisa, kwa mfano polisi. Kwa hiyo kama wakikamata bila kufuata utaratibu, inatoa mwanya kwa watu wabaya wengine, labda ni majambazi, kutumia njia hiyo hiyo. Kwa hutatofautisha huyu aliyenikamata au aliyeniteka ni polisi au ameniteka mtu mwingine jambazi. Kwa hiyo kama kungekuwa kuna chombo kingine cha kuisimamia polisi, an independent oversight authority kama ile ya Kenya, maanake ile itaweza kuchunguza kwa uhuru zaidi, kasema tukio hili alikamata polisi au alikamata jambazi tu ambaye alijiita polisi. Kwa hiyo tukipata hicho chombo itakuwa kizuri sana, na ni chombo cha kikatiba kabisa. Huwa sio chombo tu ambacho ni cha labda cha kuteuliwa leo na kuondoka kesho yake. Ni cha kikatiba kama ambavyo ilivyo Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Mimi naona itasaidia. Na saa nyingine utekaji ni unafanywa na mtu wa kawaida ambaye sio polisi wala sio nani, lakini kama polisi itakuwa na chombo juu yake, maanake itapewa jukumu la kufuatilia hawa watu au watu binafsi ambao wanakamata na kuteka watu. Watu miwili na inakaribia 100 matukio ambayo tumeyafahamu sisi kupitia vyombo vingine, lakini pia kupitia sisi kuwasaidia moja kwa moja. Ni mengi, na katika hayo unakuta asilimia kubwa wanakuta walikamatwa bila kufuata utaratibu, wakaweka kizuizini na polisi bila kufuata utaratibu. Wengine unakuta ni ujambazi wa kawaida au ni uhalifu wa kawaida, na mengine ni watu. Sasa yale ya watu binafsi ni machache, sio sawa na yale ya vyombo na ile kukamatwa bila utaratibu. Kwa hiyo kitu cha kufanya, ndio maana nikasema independent au tume huru ya kuiangalia polisi itafaa, lakini pia wizara ya inayohusiana na masuala ya mambo ya ndani inaweza ikasaidia sana kuhakikisha kwamba watu wanakuwa salama, kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inataka serikali igarantii usalama wa raia wake. Lakini kama sasa ndugu yako amekamatwa nyumbani, haonekani, hujui kafariki au amefariki, hujui uandae mazishi au vipi, unakuwa hauko salama na jamii nzima inakuwa haiko salama. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha sana. Ndio maana siku ya leo tukasema tunavyoadhimisha hii siku pia tutoe wito hali iweze kurekebika. Lakini kitu kingine ni hiyo swala la huo mkataba kuridhia, kwa sababu matukio yapo na Tanzania kwa kweli tunatia aibu kwenye hilo eneo. Kwa hiyo inatakiwa turidhie ili kuonyesha kwamba tuna nia ya dhati ya kukomesha matendo hayo.